Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa Dr. Gharib Bilal, Makamu wa Rais Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Mheshimiwa Alhadi Musa Salim, Shekhe wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Hassan Rugwa, Mama Zakia Bilal pamoja na Mama Asha Bilal, watukufu wa Islam mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima kubwa, ninayo furaha kukukaribisha katika tuzo za 30 za kimataifa za Qur'ani tukufu Tanzania kwa mwaka huu wa 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo pia furaha kukukumbusha kwamba kinachofanyika leo hii ni kuhitimisha safari uliyoifungua wewe mwenyewe tarehe 27 ya mwezi wa pili ya mwaka huu wa 2022 katika ukumbi wa Serena, ambapo ulifanyika ufunguzi maalum wa tuzo za 30 za Qur'ani za kimataifa za Qur'ani tukufu Tanzania. Na wewe mheshimiwa mgeni rasmi ulikuwa ndio mgeni rasmi katika hafla ile. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya ufunguzi ule, kama ilivyo katika taratibu za Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania na jumuiya na taratibu za mashindano kwa ujumla, taratibu zilianza za kuwatafuta washiriki mbalimbali ambao watashiriki katika mashindano haya. Na kwa kuanzia palikuwapo na michujo mbalimbali kuanzia katika ngazi ya mikoa yote katika nchi hii, na baadaye katika ngazi ya kanda, na baadaye katika ngazi ya kitaifa. Na mchujo wa kitaifa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ulifanyika katika viwanja vya Azam Complex, ambapo mwakilishi wa Tanzania katika mashindano haya alipatikana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nikukumbushe na kuikumbusha hadhira ya kuwa pamoja na tuzo ambayo atapatiwa leo hii mshiriki wa Tanzania iwapo atashinda katika mashindano haya, mwakilishi huyo tayari amekwisha zawadiwa nyumba ya kisasa kabisa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania kama zawadi yake ya uwakilishi wa Tanzania katika tuzo hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa kimataifa, nchi zaidi ya 30 zilituma maombi ya kushiriki katika tuzo hizi kwa mwaka huu wa 2022, na michujo ilifanyika kwa kuanzia, ilifanyika michujo ya online ambayo ililenga kuwachuja washiriki wakiwa katika nchi zao, na nchi takriban 16, Mheshimiwa mgeni rasmi, zilifanikiwa kupita kuja Tanzania, ambapo baada ya kufika katika siku ya Alhamis na Ijumaa na Jumamosi yake palifanyika michujo ya kuwabaini ni nani ambao watafuzu na kuja kushiriki katika fainali hizi leo hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, washiriki waliofanikiwa kupita katika michujo hiyo ni washiriki 13 kutoka nchi mbalimbali duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo heshima pia kukujuza ya kwamba kabla ya wewe kuingia katika ukumbi huu alikwisha soma mshiriki wa kwanza Zaidi ni Itunga mwenye umri wa miaka 17, raia wa nchi ya Burundi, na alisoma katika kikundi cha hifdhi. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, wakati umeingia, aliyekuwa akisoma ni mshiriki kutoka nchi ya Malaysia mwenye umri wa miaka 23, na alikuwa anasoma katika kundi la hifdhi na jina lake ni Muhammad Shamil Islam bin Hamad. Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu kwa heshima na taadhima kubwa tuweze kuendelea na mashindano haya kwa kumkaribisha mshiriki Nasir Rashid Saif, mshiriki mwenye umri wa miaka 19, na yeye ni anayewakilisha Zanzibar na yupo katika kikundi cha hifdhi.
The next contender is Nasir Rashid Saif, 19 years of age, from Zanzibar, and he is reciting in the category of Hifz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله.
ولا تكن للخائنين خصيما.
Anza mwanzo wa aya.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلون وما يضلون إلا لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء.
لهم الطائفة.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. لا
حسبك. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا
وداعيا إلى الله بإذنه.
اقرأ السؤال، اقرأ السؤال.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
Hasbuk wa barakallahu fik.
صدق الله العظيم.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mshiriki aliyemaliza ni Nasir Rashid Saif kutoka Zanzibar, na mshiriki anayefuata hivi sasa ni Iyab Cosby mwenye umri wa miaka 22 kutoka nchini.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote.
nyote.